Pia niwaombe wizara, hivi rais aliweza kuigiza ile filamu na ndio ikatuletea sifa zote hizo. Sasa na nyinyi msijibweteke, mkae chini mwanze na nyinyi kubuni filamu itakayopaa kama ile ya ROYALTOUR ya Mheshimiwa Rais. Muanze kubuni filamu na kuwaweka watu wa maana mashuhuri wa kuigiza hizo filamu. Wapo watu wanaoweza kuigiza filamu hata humu ndani ya bunge wamo, lakini msituwekee wale watu ambao wakienda wanafanya zile filamu vinakuwa ni vichekesho. Tunataka watu watakaofanya watu wakaangalie filamu kama alivyofanya Mheshimiwa Rais. Lakini nije kwenye jingine, Mheshimiwa Waziri, kuna vikundi mbalimbali vinapenda na vinaweza kutembelea vivutio vyetu, lakini kuna kundi moja naomba uwasaidie, kundi la wanafunzi wenye ulemavu na vijana walemavu. Wanatamani sana kwenda kuviona vivutio na wao ni sehemu ya Tanzania, lakini unakuta wale wenye ulemavu wa miguu au wanaotumia wheelchair na au wasiosikia, watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia wanatamani, watu wenye ualbino, vijana wa vyuo vikuu wanatamani. Hebu tengenezeni hilo kundi mkawachukue kule karibu na maeneo Arusha, Kilimanjaro, kuna vyuo vingi kule, lakini wakaunganika na wanafunzi wenzao wa mikoa mbalimbali, Dar es Salaam pamoja na Dodoma na mikoa mingine. Wapelekeni wanafunzi wasio na uwezo waende wakatalii, hiyo ni haki yao. Sasa huko msiwasahau. Jingine niliseme hivi kuhusu uharibifu wa mazao na kuua watu, kuhusu swala la tembo. Mimi ningeshauri tembo wanazaliana sana, mating yao ni kuanzia Disemba mpaka Machi. Hebu tufanye culling kabla ya Disemba, manake wanyama hawa wana muda wao wa kumate. Animal behavior, wale wenzangu mliosoma kidogo kama mimi, animal behavior, wale mating ina muda, sio kama binadamu. Sasa nyinyi mjipange, mwe mnafanya culling kupunguza kabla hawajaingia kwenye ule msimu wa mating, kwa sababu mkifanya culling kipindi kile cha Disemba March, mtaweza kuua mpaka wanyama wenye mimba. Sasa mjitahidi kufanya culling. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, swala la tembo, Ruvuma tunakula sana nyama ya tembo. Hebu niwaombe kama mnafikia kupunguza, muwachinje, sijui niseme kuwaua, muwachinje, halafu mtengeneze hizo nyama, pelekeni mikoa ambayo tembo analiwa. Lakini na hizi nyama nyingine mimi najiuliza, hivi hao wananchi wa kawaida wanapata hizo nyama za pori? Wanapata kweli Mheshimiwa Waziri? Tena hawa wanyama wanatoka vijijini huko, lakini nyama zinaliwa mijini. Mimi naomba mniambie au mkiweza, tengenezeni masoko hata wenzetu wa vijijini waipate hiyo nyama. Tujue kuna masoko mangapi vijijini huko ili watu wapate hiyo nyama. Ndio maana wanaingia huko kwenye kuwaua ovyo, mnawashika kina mama na kilo 10 za nyama pori, na wao wanatamani. Kwa hiyo hilo mjipange, mjipange kabisa kuhusu hao wanyama wanaoua hawa, mwapunguzeni, si tuko tayari kula hiyo nyama. Halafu na swala la majangili, hivi nikuulize waziri, hivi hao majangili wanatoka nje au wako ndani? Jangili atatoka Kenya kweli anakuja huko, atatoka Uganda anakuja huko. Lazima kuna jangili mkubwa ndani ya nchi ndio anayewaita wale majangili kule nje. Hebu tujipange, tujipange, majangili wapo tunakaa nao, majangili waondoke, haiwezekani. Hatuna ulinzi jamani. Swala la majangili mimi ninapolisikia nashangaa. La mwisho Mheshimiwa, hili nalisema kwa masikitiko. Wote tunafahamu chuo cha utalii kilikuwa pale Kivukoni, na walikiweka pale wenzetu makusudi kwa sababu mahoteli yote mazuri yako sehemu ile. Leo wanaiondoa chuo kile, wanakiondoa pale, majengo wanawapa mahakama. Chuo wanakiambia kiende Temeke, wakati mahakama ndio nilitegemea iende Temeke kwenye wateja wao kule Temeke. Leo Mheshimiwa Spika, hebu nisaidie, wanawatoa pale chuo, ofisi zao wanatoa pale, wanawapeleka Temeke, wakati Temeke ndio kuna wadau wa mahakama.
Wamejaa huko Temeke huko. Leo mnawanyang'anya wale chuo, alafu mahakama wanakuja nakaa wale mjini. Mjini kuna mambo ya vurugu kweli.
Taarifa.
Sasa hata hivyo mmeshawanyang'anya.
Taarifa Mheshimiwa.
Na Mheshimiwa, naomba nimalize kidogo.
Taarifa.
Mheshimiwa Dr. Ntara, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Temeke, Mheshimiwa Dorothy Kilave.
Asante Mheshimiwa Spika, lakini labda nimpe taarifa tu kwamba sisi hatuna wadau wengi kiasi hicho, tunatuambia tuwe na mahakama. Hata utalii kwetu upo na chuo kile ni kikubwa sana cha utalii. Nadhani vibaki kama vilivyopangwa kwa ajili ya maslahi mazima ya nchi yetu.
Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara, unaipokea taarifa hiyo?
Yaani Mheshimiwa Spika, siipokei. Wamewapeleka kule kwenye bandari. Kule ndio kuzuri. Bandari iko karibu, chuo cha bandari kiko karibu na Temeke. Inaendeana kabisa na mambo ya bandari. Lakini hao wa utalii, Mheshimiwa Spika, hoteli ziko pale. Waliojenga wakuwa hawana akili. Waliweka ile jengo pale ili wale watoto waende kufanya field. Mahoteli yote yako pale. Lakini yale majengo sasa yamebaki wazi. Serikali nyingi imekuja Dodoma, majengo mengi yako kule. Basi sasa wawape yale majengo wizara hii ya utalii. Wawape yale majengo yaliyobaki wazi kule wizara ya utalii ili wafanye hoteli na pia ikiwezekana hata ofisi. Lakini kitendo cha kuwahamisha kwa kweli hawakuwatendea haki. Mahakama ihame iende kule kule Temeke, ikakae kule.